Nashukuru kwa serikali kwa kutuletea fedha za kukamilisha maboma, kujenga nyumba za walimu, kujenga madarasa na kadhalika na kadhalika. Serikali imetoa kwa upande wake na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo zimeendelea kutoka kuletwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya kukamilisha miundombinu. Sasa kinachotakiwa hapa baada ya miundombinu kukamilika ni jambo jingine, matumizi ya miundombinu iliyokamilika nalo ni jambo jingine. Wito wangu, madarasa yamekamilika vizuri, tunaomba wanafunzi wawe madarasani, wanafunzi waende shuleni, wazazi na walezi popote walipo waendelee kuwahimiza watoto kwenda shule kuhudhuria masomo, na mwisho wa siku basi ile maana ya kuwa na miundombinu mizuri ionekane, kwa sababu miundombinu imeboreshwa, madarasa mpaka na tiles, yana mpaka wanasema aluminium windows, yani ni mazingira nadhifu, mazingira safi. Sasa mazingira safi yaendane sasa na watoto kupata elimu inayotakiwa, watoto kujibidiisha kupata elimu, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa na mazingira mazuri, lakini mwisho wa siku matokeo ya mazingira mazuri hayataonekana. Na kwa vyovyote tunavyozungumza, mazingira mazuri yanaendana na matokeo ya mitihani. Tunaenda kwenye mitihani ya darasa la 7, tutakuwa na mitihani ya darasa la 4, tutakuwa na mitihani ya kidato cha 4, tutakuwa na mitihani ya kidato cha 6. Tunatarajia sasa katika kipindi cha ambacho miundombinu imeboreshwa, basi hata matokeo ya wanafunzi yawe mazuri, kwa sababu sasa wanafunzi wanasoma katika mazingira safi sana na mazingira nadhifu kabisa. Hakuna sababu tena ya kufanya vibaya kwenye matokeo ya kidato cha 4, kidato cha pili, kidato cha 6 na darasa la 4.
Lakini hasa kamati ya ukaguzi na mapokezi. Kama ni mchanga, basi hebu make sure ile gari kabla haijashusha muangalie ule ujazo uko sahihi, kwa sababu unaweza kama mnalipa kitu ambacho ujazo ni mnalipa ujazo let's say cubic mita 14, gari inayokuja ni ya 5 point, ni ya 4.5 au 4.3 cubic meter, kitu ambacho tunakokwenda tutafika mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hebu kuwa mkali kwenye hizi kamati, wahakikishe wanatekeleza majukumu yao. Kamati ya mapokezi na ukaguzi wafanye kazi as a team. Sio anakuja mtu mmoja anaangalia lori lile pale au nani anapokea peke yake. No.
Anawapelekea wanaenda kusainia nyumbani.
Yes. Anaenda kusainisha wajumbe, hapana. Wote wawepo wahakiki, na kama ni nondo hesabuni moja baada ya nyingine na muangalie specification.
Wawepo wote.
Kama ilikuwa ni milimita 12, muangalie kweli ni milimita 12. Sio kama ilitoa milimita 10, wewe unapokea kama milimita 12. Msiposimamia kwa uhakika namna hiyo, huu mradi hauwezi kufika mwisho, kwa sababu mtakuwa mnalipa hela nyingi, material mnayoletewa ni machache, kiasi kwamba tunashindwa kukamilisha mradi.
Kiasi cha pesa kilichotumika mpaka sasa ni milioni 460,479,121 na senti 20. Kiasi cha pesa kilichobaki katika ile milioni 470 ni milioni 9,520,878 na senti 8. Hitimisho. Shukrani za dhati na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kupitia SEQUIP za ujenzi wa shule hii. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo hapa mfanye jitihada muongeze mafundi, lakini pia nashauri mtendaji na fundi ni kwamba ukiongeza mafundi maanake idadi ya siku zitapungua. Kwa hiyo zile fedha ambazo ulizitenga kwa mafundi ndio zile zile, kwa sababu wakifanya siku nyingi zaidi tutawalipa fedha zile zile, si ndio? Kwa hiyo fanyeni mpango muongeze mafundi, na fundi ni kwamba ukiongeza mafundi maanake idadi ya siku zitapungua. Kwa hiyo zile fedha ambazo ulizitenga kwa mafundi ndio zile zile, kwa sababu wakifanya siku nyingi zaidi tutawalipa fedha zile zile, si ndio? Kwa hiyo fanyeni mpango muongeze mafundi.
Mradi wa nyumba ya mwalimu ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Fedha iliyotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ni fedha za Kitanzania milioni 90. Fedha hiyo ilitolewa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipokea tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 kiasi cha milioni 80, na awamu ya pili tulipokea tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kiasi cha milioni 10.